Nikianzia mjini Jerusalem, Biden anatarajiwa kukutana na Netanyahu pamoja na rais wa Israel Reuven Rivlin mjini Jerusalem na baadaye kukutana na rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas mjini Ramallah. Atakutana pia na rais wa zamani wa Israel Shimon Peres. Biden na Netanyahu wanatarajia kujadili mapambano dhidi ya kundi la dola la Kiislamu. Israel na Marekani zimekuwa zikijaribu kuondoa tofauti na misuguano ya awali kuhusiana na mkataba kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran ambao Netanyahu aliupinga vikali na badala yake kuandaa mkataba mpya wa ulinzi wa miaka 10 ijayo. Mkataba wa sasa unaipa Israel dola bilioni 3.1 kwa mwaka pamoja na fedha nyingine za kugharamia miradi mingine kama vile ulinzi dhidi ya makombora. Waziri Mkuu Netanyahu amemtaja Biden kuwa rafiki wa kusema ziara yake ni ushahidi wa mahusiano imara kati ya Israel na Marekani. Ziara hii inaashiria uhusiano imara kati ya Israel na mshirika wake Marekani. Netanyahu alikuwa na uhusiano mgumu na rais wa Marekani Barack Hussein Obama, hususan kuhusiana na kukataa kwake mkataba kati ya Iran na mataifa ya Magharibi juu ya mpango wake wa nyuklia.